Ndoto nyingi za watu huwa zinapotea, maono mengi yanapotea. Okay, idea mpya zinazokuja hazifanyiwi kazi, zinakufa kwa sababu watu wengi huwa hawa take action at the moment. Utakapopata idea siku yoyote kwenye maisha yako, umekaa sehemu ukapata idea, yaani limekuja wazo tu moja mbili tatu, limekuja wazo fanya hivi na hivi na hivi. Ikiwezekana, chukua kalamu na karatasi au chukua simu yako, rekodi audio au andika maandishi kwamba kuna wazo lime drop up, lime drop kwenye mind yako, kwenye akili yako. Alafu baada ya hapo hakikisha kama upo kwenye mazingira ya uwezekano wa kuchukua hatua ya kuanza kufanya hicho kitu, go and do it. Lakini kama upo kwenye mazingira ambayo ni magumu, usiruhusu siku ikaisha ukalala kabla ya kufanya kile kitu au kabla ya kuchukua hatua ya kufanya lile jambo. Mara nyingi tunakuwa tunafeli au tunakuwa tunapuuzia, tunaacha kufanya mambo ya msingi kwa sababu ya kusema I will do it tomorrow. Ukishasema siku zote kwenye maisha yako kwamba nitafanya kesho, kuna asilimia nyingi zaidi ya 99 kwamba hilo jambo usilifanye kwa sababu ya kule kupuuzia, kule kusema nitafanya kesho, kwa sababu you never know what comes with another day. Huwezi jua nini kinakuja na kesho. So ni vizuri ukaamua kuchukua hatua kwa wakati ule, kwa sababu hata kwa nini idea hiyo imedondoka kwenye akili yako siku hiyo na haikudondoka jana au juzi? Kwa nini imedondoka siku hiyo? Manake ni idea ambayo imekuja at the right time to be perfected in a right time, kwamba imekuja kwa wakati sahihi ili kwamba ifanyiwe kazi ikamilishwe kwa wakati sahihi. So usiache ka hang out, usiache kwenye makaratasi, usiache kwenye audio. Anza kuchukua hatua ya kuifanyia hiyo kazi na baadaye utaona matokeo. Usianze kusema oh, sina bana tools za kufanya, sina hichi na hichi. Ah, no, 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 no. Take action. Anza kufanya hata kwa asilimia, hata kama ufanyaji wako ni wa 3%, wa 1%, wa 10%, anzia hapo hapo na on your journey, kwenye safari yako you will be expert, utakuwa bora zaidi katika hilo jambo. Uwe na wakati mwema.